Ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Swaumu, hii ni Chocho za Mtaa ya About Bongo TV. Kama ndo kwanza unajiunga nami, na leo nimekuletea moja kati ya story ambayo zinaelezea kuhusiana na madhara ya kuchelewa kulala au kutopata usingizi. Utafiti mpya ambao ulifanyika hivi karibuni umeonyesha kuwa watu wenye umri wa miaka 50 na zaidi wanaolala kwa saa 5 au chini ya hapo wapo hatarini kupata magonjwa sugu ikilinganishwa na wale ambao wanapata muda zaidi wa kulala. Utafiti huo ambao umechapishwa Oktoba 18 mwaka huu katika jarida la PLOS Medicine ambao umeangazia takriban watu 800 nchini Uingereza ambao hawakuwa na ugonjwa sugu wakiwa na miaka 50. Wanasayansi wao wanaeleza kwamba walitaka washiriki hao kutoa taarifa za muda ambao wanalala kwa kila miaka 4 au 5 kwa kipindi cha miaka 25. Watu waliofuatiliwa ambao walilala kwa saa 5 au chini ya hapo walikuwa katika hatari kwa asilimia 30 zaidi ya kupata magonjwa hayo kuliko waliokuwa wakilala kwa walau saa 7. Waliofikisha umri wa miaka 60 hatari iliongezeka zaidi hadi asilimia 32, miaka 70 ikifikia asilimia 40. Lakini pia nataka nikueleze kwamba kuna baadhi ya athari ambazo unaweza ukazipata kutokana na kuchelewa kulala, ikiwemo kupata kisukari, saratani, ugonjwa wa moyo, kiharusi, moyo kushindwa kufanya kazi, ugonjwa wa mapafu, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, sonona, tatizo la akili na mengine zaidi. Lakini pia madhara mengine ambayo unaweza kuyapata kwa kukosa usingizi ni kuongezeka kwa uzito kutokana na kuongezeka kwa hamu ya kula na kutamani vyakula vyenye mafuta mengi. Lakini pia matatizo ya macho, macho kuuma na pia kuwa mekundu kutokana na kukatisha usingizi na pia uvimba. Magonjwa mengine ni magonjwa ya moyo ambapo unapokosa kupata muda wa kulala wa kutosha, msukumo wa damu ama BP huongezeka na hatimaye kupelekea matatizo ya moyo. Lakini madhara mengine ni uwezo wa kufikiria kupungua. Hii ni kutokana na kutoupatia ubongo muda wa kupumzika na kutafakari. Aidha, utafiti mwingine ambao umeonyesha vijana wasiolala vya kutosha usiku kwa saa 7 hadi 9 wako hatarini pia kupata magonjwa sugu kama vile kiriba tumbo na shinikizo la juu la damu, kwa mujibu wa Idara ya Kudhibiti Magonjwa ya Marekani. Na huo ndo mwisho wa habari yetu ambayo tulikuletea kulingana na madhara ama kuchelewa kulala. Mimi naitwa Swaumu, nikusihi tu endelee kusubscribe, kulike, comment na share ili kuweza kupata taarifa ama habari zetu ambazo huwa tunazidrop kila siku.
Hatua kwa hatua, chocho za mitaa. About Bongo TV.